Watu wengi wamekuwa wakiuliza haya matukio mbalimbali yanayofanywa na walimu. Ila kabla sijaenda huko, nikizungumzia bado hili swala la mitihani, nipende kuwataarifu walimu wote kwamba wao wamepewa dhamana ya elimu katika nchi hii. Wao ndio wanaandaa taifa la wananchi walioelimika. Hatutegemei mwalimu awe ndio chanzo cha kutengeneza vilaza wa nchi hii. Mwalimu anatakiwa amfundishe mwanafunzi awe na elimu inayokubalika kuweza kuitumikia nchi. Sio awe ndio chanzo cha kutokumfundisha mwanafunzi alafu mwishowe anakwenda kumwandikia mwanafunzi majibu, mwanafunzi anakwenda mpaka sekondari hajui kusoma wala kuandika, wakati mwalimu jukumu lake ni kumfundisha mwanafunzi ajue kusoma na kuandika. Ndio maana nimesema kwamba walimu wanaohusika kufanya jambo la namna hiyo, badala ya kujenga wataalamu wanatengeneza watu ambao hawana uwezo, hawajui kusoma, wanawafanyia mitihani. Hiyo ni ukiukwaji mkubwa sana wa kazi ya ualimu na maadili ya ualimu, na kutengeneza taifa ambalo litakuwa halina elimu ya kutosha na wataalamu wa kutosha. Wakati walimu tumeweka pale waweze kuzalisha wataalamu. Kila mtaalamu, na nyie mlioko hapa mmepitia kwenye mikono ya walimu. Kama walimu wangewaonyesha majibu, msingekuwa na utaalamu kama mlionao sasa hivi. Kila mmoja anajivunia utaalamu alionao. Kwa hiyo niwaambie walimu pale walipo, wasiangalie vitisho wanavyopewa na wakuu wao au viongozi, kwamba usipofaulisha basi wewe utakuwa sio mwalimu mkuu tena. Ni bora upoteze cheo chako cha ualimu mkuu au ukuu wa shule, lakini uendelee kuwa ni mwadilifu katika nchi yako kwa kutoa wanafunzi ambao wanatakiwa. Lakini wakati huo huo niwaombe hata viongozi ambao wanatoa amri za namna hiyo kwa walimu, wanapokwenda kutoa amri za namna hiyo waangalie mazingira ya shule yakoje. Unaweza kukuta shule ina darasa la kwanza mpaka la saba, lakini ina walimu watatu, lakini anawaambia kwamba lazima afaulishe. Tushirikiane walimu pamoja na kamati za shule na bodi za shule na viongozi waliko katika eneo hilo kuweka mazingira ya shule yawe mazuri, yaweza kufundishia na kujifunzia wanafunzi, ili hata unapomdai mwalimu wanafunzi wafaulu, mazingira yawe kweli yanaruhusu mwanafunzi aweze kufaulu na mwalimu aweze kufundisha wanafunzi waweze kufaulu. Pia ningependa kueleza wadau mbalimbali kuwa Tume ya Utumishi wa Walimu haijakaa kimya katika kushughulikia masuala ya nidhamu ya walimu. Kwa mfano, katika mwaka 2017-18 jumla ya walimu 6394 walifunguliwa mashtaka ya kinidhamu. Makosa yaliyotendwa ni ya utoro ni asilimia 85, kughushi ni asilimia 2.3, uhusiano wa kimapenzi na wanafunzi ni asilimia 2.1, kutotii uongozi yani insubordination ni asilimia 1.3, makosa mengineyo ni asilimia 9.3. Na katika makosa hayo adhabu mbalimbali kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu pale inapothibitika walimu wametenda makosa zimekuwa zikitolewa. Ningependa pia nitoe ufafanuzi juu ya mipaka ya majukumu yetu, maana watu wengi wamekuwa wakiuliza kuhusu kuwachukulia hatua za kinidhamu watumishi wengine ambao kitaaluma ni walimu lakini hawafundishi. Kwa mfano, maafisa elimu walioko ofisini, maafisa elimu kata na wengine wote ambao wana vyeti vya ualimu lakini hawapo darasani wakifundisha. Niwaeleze wengine, kuna wengine walikuwa wakisema kwamba kwa nini waratibu elimu kata ambao ni maafisa elimu kata kwa sasa hivi wanaitwa kwamba tunawashughulikia sisi. Hatuwashughulikii sisi. Tunashughulikia walimu wa shule za msingi na walimu wa shule za sekondari walioko darasani wanaofundisha. Kwa wakurugenzi ambao walikuwa wakiwaambia makatibu walioko kwenye wilaya kwamba washughulikie maafisa elimu kata, naomba na wenyewe walielewe hilo kwamba wao ndio wana jukumu la kushughulikia hawa. Walioko maofisini wanashughulikiwa na mamlaka zao za kinidhamu, walioko kwenye wilaya au kwenye halmashauri ni wakurugenzi wanaohusika, kwenye mawizara ni makatibu wakuu wanaohusika. Sisi tunashughulikia walimu walioko shule za msingi na za sekondari na ambao ni walimu wanaofundisha pamoja na walimu wakuu wao. Ningependa pia nitoe ufafanuzi juu ya mipaka ya majukumu yetu kama nilivyosema kwamba hao wengine hatuhusiki nao. Tume ya Utumishi wa Walimu ni mamlaka ya ajira na nidhamu kwa walimu wa shule za msingi na sekondari walio kwenye utumishi wa umma Tanzania bara. Hii ina maana kuwa walimu wengine hawashughulikiwi chini ya sheria hii au wanashughulikiwa na waajiri wao chini ya sheria ya utumishi wa umma namba 8 ya mwaka 2002 na waajiri wao na marekebisho yake na sheria namba 18 ya mwaka 2007. Kwa maana hiyo, maafisa elimu ambao wamehusika katika sakata hili la uvujishaji au udanganyifu katika mitihani watashughulikiwa na waajiri wao ambao ni wakurugenzi na wakurugenzi watendaji.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.